Uthmani radhiallahu anhu katika ubora wake mkubwa ni kwamba amepata bishara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama vile tulivyoona katika tarjama kwamba yeye min asharatil mubashirina bil janna, kwamba ni katika wale watu 10 ambao wamebashiriwa kuingia peponi. Na bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni bishara ambayo haina shaka, kama tulivyosema, kama vile anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Hafsa radhiallahu anha alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama swali kama hili, qal, alisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ala astahyi, kwa nini nisiwe ni mwenye kuona haya, mimman tastahyi minhu almalaika, kwa mtu ambaye malaika wenyewe wanakuwa ni wenye kumuonea haya. Maana yake kwamba Uthmani radhiallahu anhu malaika wenyewe wanakuwa ni wenye kumuonea haya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi alipoingia tu Uthmani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kumuonea haya akawa ni mwenye kushusha mavazi yake. Ikhwani ya fillah, bila shaka hii inaonesha fadhila ya Uthmani radhiallahu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama haiwezi ikaenda patupu.
Bishara ya Bwana Allahu anhu.
Katika bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumbashiria Uthman, kwanza tufahamu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amembashiria Uthmani kuwa ni mtu wa kuingia peponi. Bila shaka ni katika sehemu nyingi sana.
Ikiwa
Mwanadamu kama huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anamuonea haya, na vile vile sio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali vile vile malaika wanakuwa ni wenye kumuonea haya. Bila shaka hii ni fadhila kubwa ya Uthmani radhiallahu anhu.